Maana ukishapokea Yesu Kristo, ukishazaliwa upya, maana yake sasa hivi ni kupigana vita. Umeshakubali kwenda front line, kwenda kupigana vita. Niko hapa kukwambia sasa hivi ni upanga kwa upanga. Kumekuwa na tabia ambayo watu waliompokea Kristo sasa hivi wanakimbia kimbia wakitoka huku na huku, wakisema tunafukuzwa na wachawi, tunafukuzwa na matatizo. Ngoja nikwambie, Yesu amesema wakati ndio huu wa kunyanyua upanga kwa upanga. Adui zako lazima watambue Yesu yupo. I'm here to tell you this Jesus is not Jesus of Mexico. I'm speaking about Jesus Christ. Sana moja nimetoka kwenye mfungo. Nilipotoka kwenye mfungo nakuta kibao cha mganga sehemu ninaokaa, barabara naokaa, ameandika kwa yeye ni mganga hatari. Nikampigia simu nikamwambia, sikia, unaenda kutoa ujinga wako au nikuue saa hii? Akasema hata wachungaji wanakuja. Nikamwambia mimi sio mchungaji, ila niko kukwambia hapa na kuua saa hii, katoe ujinga ulioweka. Nikaanza kunena kwa lugha. Guess what? Saa 1 asubuhi kesho yake kibao kimeondolewa. That's how Christian should be. That's how you should be. That's how you should act. Hii ndio namna ya Mkristo anatakiwa awe. Masuala ya kukimbia kimbia, unarukaruka huku na huku, unaogopa. I'm here to tell you, sasa hivi ni wakati wa upanga. Wakinyanyua upanga, na unanyanyua upanga wako katika ulimwengu wa